Guys, mambo vipi? Ni mimi AJ Mastory tena nakuja kwa habari nyingine kabisa ambayo inamhusu Mange. Mange akimwongelea Harmonize na Kajala. Basi ni hivi, hii ilikuwa ni caption ya kutoka kwa Wema Sepetu 2020 ambaye ni fans wa Wema Sepetu. Amesema kwamba dada Mange, umeona couple ya Harmonize na Kajala? Hao ndo unakula hizo dola 500, dola 500,000, huna habari na Tanzania tena? Okay, hilo ni swali ambaye Wema Sepetu 2020 akimuuliza Mange Kimambi. Mange kaiponda hii couple, unaona eh, kaongea kwamba nimeona dear good for Kajala, maana alishadoda sana, ila Harmonize not so good. Angemchukua Wema ndo angekomesha Afrika Mashariki na Kati, alafu Kajala mnene too much, angepungua kidogo ili aendane na Harmonize, anaonekana kama shangazi yake. Unaona eh? Ndo mambo ya Mange Kimambi hayo. But all in all, mimi naona kwamba no way. Mi naona kama I'm sorry for saying this, hii ni my opinion yeah. Mi naona is fine with Kajala. Mi naona Wema kama is too much. Naona ni fine na Kajala kwa sababu Wema ni scandal nyingi sana alikuwa na Harmonize hivi na hivi na, I mean na Diamond. Kwa hivyo kama ni huyu Harmonize angeenda kwa Wema watu wangesema sana, afu ingekuwa I know ange trend sana kwa ubaya, maana sio kwa uzuri, ange trend watu wangekuwa wanamsema mambo mengi sana, kwa sababu Diamond alishai kutoka na Wema Sepetu, na kama Harmonize angeenda tena kwa Wema, basi wangesema Harmonize anamkopi Diamond. Kwa hivyo mimi naona ni vizuri ameondoka tu na mtu wa kipekee kabisa ambaye hajajihusisha kimapenzi na Diamond, ndo ninavyofikiri. Maybe walishai kutoka kimapenzi, mimi hilo sijaliweza kulijua. But yeah, ndo hivyo. Sasa ukiangalia hii video ndo hii jioni hii ambaye ni Harmonize ameiposti akiwa anamfanyia surprise Kajala. Mambo ni moto moto huko Zanzibar. Okay guys, mimi sina la zaidi, nilikuwa nataka niwaleteni umbea tu wa ule umbea wa Mange Kimambi ambaye ameweza kuiponda kidogo hii couple, nikasema ngoja niwaletee washikaji zangu ili waweze kuona. Basi jamani, asanteni na kwaherini. Yeah guys, pia msisahau kusubscribe, kucomment na kulike kama mnapenda ninachokifanya. Ni mimi AJ Mastory, kwa elini kwa sasa. Ciao.